Huu mwaka watu wengi wametoa EP, wametoa album. Tumeenda kwenye listening party nyingi sana. Tunapofika kwenye listening party tunapataga changamoto moja. Huwa ukienda na mzazi au ukienda na mtu wote wa karibu unayemheshimu, huwa anaogopa kukaa hadi mwisho kwa sababu watapandishwa binti pale, watashikwa sehemu sio sahihi, watadhalilika watu. Kwa hiyo tumekuwa tukiogopa kwenda hata na wake zetu. Mimi leo najuta kwa nini sija na mke wangu, kwa sababu hii ndio listening party ya kwanza ambao ukiwa na baba, ukiwa na mama, ukiwa na bibi, ukiwa na mtoto, unakaa unaangalia mwanzo mpaka mwisho. Amewapandisha mabinti juu, hakuwashika vibaya, alicheza nao kwa heshima. Akampandisha mke wa mtu ambaye birthday yake jana, kacheza naye kiheshima. Hiki naomba kiwe mfano kwa wasanii wengine wanapotualika kuja kwenye listening party. Unaweza ukawa una ubunifu mwingi lakini ukatuchefua sehemu moja. Leo hii content itengeneze, i-download, itie kwenye CD, mpelekee mheshimiwa. Hata akikaa nyumbani kwake katika museums yake anaiweka. Niliwahi kuhudhuria listening party ya kijana wangu Ommy Dimpoz. Ni mfano wa kuiga. Sasa nenda kachukua listening party ulizozisikia hapa mwaka huu wote. Download, ichukue moja, mpelekee mama yako au babako angalie kama ataangalia hadi mwisho bila kukunjia sura. Lakini kwenye hili, ngoja kwanza nimalize.
Mwijaku.
Kwenye hili mimi nataka nikupongeze Omari.
Nashukuru sana.
Nikupongeze, na mke wangu alikuwa anaangalia live akaniambia najuta kwa nini sikuja. Huu ndio uzinduzi nataka unichukuege. Nyinyi mshakuona mke wangu kwenye shughuli zozote? Kwa sababu hapendi udhalilishaji wa wanawake. Mtu anampandisha juu mwanamke pale, kavaa vibaya na katika kalio anamshika matako. Ndio wengi wanafanya hivyo. Ni upumbavu.
Baba
Lakini kwa huyu alichokifanya ni heshima. Mimi nikushike mkono.
umepoa.
Naomba rasmi nimlete mke wangu aje, kama utakuwa ofisini au wapi, aje umuimbie.
Umepoa.
Kuna wimbo wa vacation anaupenda sana, kwa heshima na taadhima, na hapa atakuwa anakuangalia kwa heshima kama utakubali.
Sawa.
Sawa, Mwijaku, wewe ni miongoni mwa watu hivi karibuni tuliona nilizungumzia ile video yako ambayo ulirekodi kule Sumbawanga.
Sawa.
Tumekuwa
Kuwa Waislamu ni ndugu na kuteleza kupo. Uongo kweli mzee mwenzangu?
Kweli.
Nisome ndugu yangu. Nitaishije mjini mie?
kwa
Nitaishije bila wewe Omari mimi? Nitarudi kijijini.
tukutegemea utakuwa ni msemaji ama
Rasmi na rasmi nimehama sasa hivi Omari, nipo kwako. Unikatae unikubali. Kwanza nakuja kwenye manyoya lile kesho nije nikae pale nigalegale siku nzima. Mimi ndio kwake, ndio nishahamia hapa.
msemaji
Anifukuze, anifanye na yeyote akayemgusa huyo Ommy.
tutakugusia.
Nikikushindwa kimadomo na kuloga. Kikweli mimi
Bwana, mimi nakuachia mic.
nashukuru jamani, mwacheni.
Nakuachia mic.